Kitabu cha Kutoka, the book of Exodus chapter number 34. I want to appreciate all of you for being in the house of the Lord this morning. The sons of Jehovah, God bless you always in Jesus' name. Exodus chapter number 34, verse number 1, 2, and 3. And our message is based on verse number 2. Our topic of the day inasema always purpose to meet the Lord before you meet with men. Always purpose to meet with the Lord before you meet with men. Kutana na Mungu kwanza kabla ukutane na watu. Kutana na Mungu kwanza kabla ukutane na watu. Na kama tumefika hapo, nataka tusome sote. Nione mtu akiwa na Biblia yake akisoma na tukisoma pamoja. Chapter number 34 verse number 1, verse number 3. Moja, mbili, tatu, tusome sote kwa sauti.
Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza.
34 verse number 1. And the Lord said unto Moses, Hew thee two tables of stone like unto the first, and I will write upon these tables the words that were in the first tables which thou brokest. And be ready in the morning, and come up in the morning unto Mount Sinai, and present thyself there to me in the top of the mountain. And no man shall come up with thee, neither let any man be seen throughout all the mountain. Neither let the flocks nor herds feed before that mountain. Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja. Nawe uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe udhihirisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Asikwe mtu pamoja nawe, wala asionekane mtu awaye yote katika huo mlima, wala kondoo na ng'ombe wasilishe mbele ya huo mlima. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
Nataka kuyaongea maneno machache mchana wa leo katika jina la Yesu, ya kwamba kutana na Mungu kwanza kabla ya kukutana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Musa, kuna wakati Mungu alimhitaji Musa kwamba aweze kunena naye na kumpatia amri 10 na maelekezo ya jinsi wana wa Israeli watakavyoenenda na jinsi watakavyoishi. And now the Lord spoke to Moses. Akamwambia Musa, njoo tukasemezane nawe. Musa akaondoka akaenda kukaa pamoja na Mungu. Na Musa akakaa kwa siku 40 day and night. 40 days day and night. Musa akiwa katika siku ya saumu pale mlimani, lakini Na Mungu. Basi ikafika siku ambayo wana wa Israeli wanaendelea kumngoja Musa. Kaona siku ya kwanza, ya pili na ya tatu Musa haji. Wakafika siku ya tano, ya 10 Musa haji. Ikafika siku ya 20 wanamgoja Moses, na wakaona mbona Musa haji, huenda ikawa huyu bwana jinsi alivyoenda mlimani, labda ameenda akafa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kwa kuhani Aaron, wakamwambia Aaron, tumemgoja Musa. For how long should we wait for Moses? Mtumishi wa Bwana Haruni akamwambia, mimi sijui, lakini tuendelee kumsubiri Musa, maana atakuja. Ikafika siku ya 30, wanaona hapana, wakamsumbua Haruni, wakamwambia Haruni, tutengenezee Mungu wetu, maana Mungu wa Musa hatuelewi elewi. Hata huyo Musa ametuleta hapa na ameenda kuonana na huyo Mungu, na sasa mjamaa yuko missing in. Nani atakujibu? Mseme in action, hamwezi kujibu. Tu. Moses is missing in action. Haruni akawaambia, sasa leteni vipuli vyenu, leteni mikufu yenu, leteni vitu vya dhahabu na shaba na fedha mlivyo navyo, nikawatengenezee huyo Mungu wenu mnavyotaka. Wakatengenezewa ndama pale Samaria, wakainuliwa ndama wao. Siku ile ambayo Musa anashuka kutoka mlimani, anasikia kelele za wana wa Israeli wakishangilia na furaha. Musa akiwa mlimani akajiuliza moyoni, kelele ninazosikia ni za nini? Hazifanani na kelele za watu ambao wameshinda vita, lakini kelele ninazosikia ni za kitofauti, za watu wenye sherehe fulani. Moses slowly but sure anashuka kutoka mlimani, akasema nitasonga nikajionee. Punde si punde akaona mambo yanaendelea si sawa. Akiangalia akaona kuna kitu ambacho watu wanakishangilia, na alipoangalia vizuri akaona wajamaa wamejitengenezea Mungu wao na wameanza kumwabudu ndama. Na kwa kuwa Musa alikuwa amezibeba amri ambazo alipewa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya uchungu na hasira akaangusha zile mbao, yale mawe yakavunjika, maana moyo wake ulihuzunika. Kwa nini watu hawa niliwatoa kwa Mungu wa vinyago na kuwarudisha kwa Mungu wa kweli na kuwaleta mpaka mahali hapa, na leo hii wamemrudia Mungu mwingine tena na wamemwacha Mungu wa kweli. Musa akafadhaika, mbona hawakuweza kuvumilia? Wangevumilia japo kidogo tu nije. Musa akaona hata haina maana kukaa na hizi amri tena, akazivunja. Moses akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, ona jinsi watu walivyokutenda. Akaanza kumlilia Mungu, maana wana wa Israeli wamemtenda Mungu mambo yasiyo sawa, wamemkosea Mungu. Wakati Musa ameanza kupatana na Mungu, Moses grieved, he reconciled with God, na Mungu akakubali kuwahurumia. Sasa ndio Mungu anamwambia Musa katika mstari wa kwanza hapo tunasoma, akamwambia sasa, tengeneza, make with you two tablets. Kuna verse unasema tablets, two tablets from the Usichonge kutoka kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. In the morning. Hallelujah. Nani akona Biblia ya Kiingereza anisomea verse 2? Very very quickly.
And be ready in the morning.
And be ready, Moses. Be ready in the morning. Moses, be ready in the morning. The term be ready in the morning, it means preparation. Preparedness. Be ready in the morning. Yaani ukilala wakati unalala usiku, asubuhi ukiamka, Moses, be ready in the morning. Hallelujah.
Amen.
Be ready in the morning. Moses, be ready in the morning.
And come up in the morning
And come up in the morning. Be ready in the morning. Kuwa tayari asubuhi na mapema. Na uje mlimani asubuhi. Hallelujah. Are we together?
Amen.
Be ready in the morning, Moses. But with you carry two tablets. Tuseme tablets. Two tablets with you. And now be ready in the morning, Moses. And come in the morning. Jitayarishe kuwa tayari asubuhi. Na hii asubuhi njoo mlimani, nahitaji kuonana na wewe Musa. Kuwa tayari asubuhi.
And present thyself there to me in the
And now Moses, be ready in the morning. And in the morning come to the mountain and present yourself there.
And present thyself there to me in the top of the mount.
And present yourself to me on top of the mountain. Be ready in the morning. And in the morning, come on top of the mountain to present yourself. Verse number 3.
And no man shall come up with thee.
And no man shall come up with you. No man. Hallelujah. Those are the terms and conditions. Kuna ujumbe nimekuletea mchana wa leo ya kwamba Mungu anahitaji akutumie. Mungu anahitaji kufanya kitu maishani mwako, lakini Mungu anahitaji ujitayarishe. Mungu anahitaji ujiandae. Prepare yourself and be ready. Prepare yourself and be ready to meet the Lord on the mountain, to meet him. He is waiting for you. Ni wewe ambaye anangoja, lakini anakuhitaji uwe tayari asubuhi. Wewe ukiamka asubuhi, what do you do first before you meet the Lord? Kuna watu hapa kabla hata aombe asubuhi, akiamka kwanza anafungua simu, afungue data, angalie mahali waliachia chat usiku iliendelea ikafika wapi. But the promise of God, ili Mungu afanye kitu maishani mwako, anahitaji wewe asubuhi ukutane na yeye kwanza kabla ya kukutana na watu wako wa mtandao. Wewe unaamkaje asubuhi? Wewe ni kukimbilia simu. Tengeneza mlima wa kukutana na Mungu nyumbani mwako. Tengeneza mahali pa kukutana na Mungu kabla hujagusa simu, hata kama alamu imekuamsha. Alamu ikikuamsha inatosha. Achana na simu, enda magotini, kutana na Mungu kwanza kabla hujakutana na mambo ya dunia. Kutana na Mungu kwanza kabla ya kuangalia pepo wako alisemaje wewe uliposhikwa na usingizi, alikuja kuandikia nini? Acha ujinga wa kwenda Facebook asubuhi kabla ya kumwita Mungu. Achana na ujinga wa kuposti mambo yako kitu kidogo. What is chips and chicken? My dear ones, I'm asking you. Yaani umepelekwa tu, umekula chips tu kidogo, tayari ushapiga picha iko kwa Facebook. Umepelekwa kidogo tu, umekula just sausage. How much is sausage? That imagine. And who told you when you get sausage you must post? Nani alikwambia just a piece of sausage? Wewe unaposti kwa mtandao. Kila yani tumebebwa na utandawazi. Mambo yanayotendeka leo, watu wako nje ya mambo ya Mungu, wameachana na mambo. Kila kitu.
Take her to the Lord. Enda kukutana na Mungu. Meet the Lord first before you meet with men. Beba girlfriend wako, mlete kwa madhabahu, mtolee sadaka madhabahuni, mwambie Bwana asante kwa kunipatia huyu Charity, na hivi Charity atakuwa ni wangu, ninamtolea sadaka, Bwana atakuwa wangu, na kuanzia leo kwa sadaka hii Bwana ikanene, nimempanda kwa madhabahu Bwana, kuanzia leo Charity. Present her on the altar of the Lord before you present her to men. Sasa wewe unataka kuonyesha wajamaa tu huyu ndio demu uko naye siku hizi. Wakishakuona mioyo yao ikilaani, baadaye mmekosana. Ati huyu ndio jamaa wangu niko naye siku hizi. Nani alikwambia wewe msichana kila kitu cha kuposti, kila kitu cha kueleza marafiki? Kabla hujaeleza marafiki juu ya huyu mchumba wako, eleza Mungu kwanza, mlete madhabahuni, mwambie Bwana, huyu Antoni wangu nimemleta kwako Bwana, na sadaka yangu ndio hii. Kutana na Mungu kwanza, zungumza na Mungu kwanza juu ya huyu mchumba kwanza, kabla ya marafiki. Mungu amuone kwanza. Verse number 3, Mungu akamwambia Musa, unapokuja mlimani usije na mtu. My dear ones, when I ask you, we go out for a cup of coffee and then you come with your friend George. Ukija na rafiki yako na nimekwambia wewe peke yako, ujue bili itakuwa chini na nitakisha chakula kubwa ni waache hapo, maana nilikuita wewe peke yako. Na hiyo ndio masharti ya Mungu. Mungu anamwambia Moses, when you come to present yourself, come alone. Make sure umekuja peke yako. Lakini baba ya Bishop huyu ni rafiki yangu, nimekuja na yeye, baby, umjue pia. Na nilikwambia Japeni, njoo tukunywe chai hapa town, tuzungumze mawili matatu. Hata kama unapendana na Eric, Eric akiuliza unamwambia nenda kuchukua mteja. Lakini moyoni unajua nimeitwa na Baba. Bwana asifiwe. Si unajua kuna watu wana tabia hizo. Umemwita muende tu mkule lunch, yeye amebebana. By the way, huyu ni cousin yangu, meet my cousin. Nitammeet. But ujue bill ni yako. Na utalipa mpaka na yangu yako. Na nitakisha nimewaacha hapo. Sasa Mungu amemwambia Musa, ukifika mlimani hakikisha hujaja na mtu. Na pia ukifika mlimani angalia kando kando, make sure hakuna ng'ombe inachunga hapo mlimani. Yaani ni wewe Musa na mimi. Na uhakikisha umekuja umebeba mbao ngapi zilizotoka kutoka kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbao mbili ni mbao ya kwanza ni mawazo yako. Mungu anatakaga mawazo yako yakuwe committed kwa Mungu. Mbao ya pili ni moyo. Mungu anataka moyo wako, anataka na mawazo yako yakaweze kuwa connected kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Now when you present yourself on Sunday, umekuja kanisani, acha mawazo yako yawe connected. Hiyo ndio mbao ya kwanza. Wakati umefika kanisani, acha moyo wako uwe connected. Hii ni mbao ya pili. Sasa ukiingia mbele za Mungu, moyo na mawazo viko connected. Bwana Yesu asifiwe. Bali kuna watu wakiketi kanisani, ako kanisani lakini mawazo iko, ndio unapata kuna watu mmeongea kitu cha kucheka, mlimaliza baada ya dakika 5 ndio yeye anacheka. Na anacheka hivi kabisa. Na watu wakishacheka wakamaliza. Maana mawazo yake haiko hapa. Ndio tumeambiwa na Eric asubuhi kuwa macho. Sasa Mungu anataka Musa awe macho. Akifika mlimani, mbao ya kwanza mawazo yake. Wewe wakati unakaa kanisani mawazo yako hiyo huwa yako wapi? Kwa nini unakaa kanisani na una chat Facebook? Kwa nini uko kanisani na unaendelea kupost vitu vyako vya ujinga ujinga? Mimi nimeona watu mimba zikiharibika. Wewe umepata mimba hata niko na mwezi mmoja, lakini unaanza kukutana na watu kama kukutana na Mungu. Tayari ushaanza kupost mother to be.
Hata to be like 8 months to go. Shamba kile 7 months to go. 6 months to go. Nani alikwambia watu wanataka ujue uko mjamzito? Hii mimba itaharibika. Lakini je, ulipojua uko mjamzito, ulienda ukakutana na Mungu? Did you meet the Lord on the altar? Panda mlimani, kutana na Mungu, mwambie Bwana asante, hivi nimekuja mbele zako Bwana, nasikia kuna something hapa ndani. Asante Bwana kwa huu muujiza, na Bwana sadaka yangu ndio hii. Moyo, when your heart is connected, Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako yakiwa connected, ndio maana Daudi anamwambia Bwana, ninaomba Mungu mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. E Bwana Mwokozi wangu, mwamba wangu, njoo mbele za Bwana kabla ya kwenda mbele za watu. You want to start a business, before you meet with men, come and meet the Lord. Njoo kwa Bwana, mwambie Mungu, ninataka kuanza biashara hii. Meet the Lord first before you meet with men. Wale watu ambao unauliza mashauri kabla uanze biashara, achana nao. Njoo kutana na Mungu kwanza katika madhabahu, mwambie Bwana, ninataka kuanza biashara hii, hivyo Bwana nimekuja nikuhusishe biashara yangu, Bwana nimekuja nikuhusishe maisha yangu ya ndoa kabla sijahusisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Meet the Lord first. Musa akaambiwa na Mungu, be ready in the morning, and in the morning present yourself on the mountain. Be ready. Prepare yourself. Kukucha kumwabudu Mungu huji tu, lakini unahitaji kujiandaa. Na maandalizi si kuoga na kuvaa, hapana. Tayarisha moyo, tayarisha mawazo, ndipo ukija, when you present yourself kanisani, ukija umejiandaa, umekuja kukutana na Mungu. Nini kinafanya unakata ibada katikati, unaenda nyumbani kabla ibada haijaisha? Ni kwa sababu mawazo yako hayakuwa connected. The first tablet was not connected. Ndio maana Musa anaambiwa chonga kutoka kwa mawe, your heart. Moyo wako wakati mwingine ndio uendane na Mungu, unahitaji kuuchonga sana mawazo yako. Hivi kuna watu wengine ndio ukuje kanisani leo umesumbuana na moyo wako sana. Moyo mwingine unakwambia na vile umechoka, si ulale. Zile shughuli umekuwa nazo jana na juzi, si upumzike tu. Ile hali vile imekaa. Ndio anaambiwa chonga, ndio uje kwa madhabahu, ndio uje kanisani Sunday. Unahitaji kuuchonga moyo wako, lazima upige pasi ya moto, lazima ukanushe maneno mengine. Maroho mengi yananenea moyo, anaambia moyo usiende, mengi anaambia akili, umechoka zaidi, pumzika. Ndio unapata kuna watu, unapata watu wako kanisani wao wameposteti, hi guys, leo ni baby osha, ninaosha baby wangu leo, nataka niwakaribishe guys kwa baby osha yangu. Baby osha unakuja nini? Kwani shower si kuosha pia? Sifanya hapa sijui bwana. Na hiyo hiyo mnasema baby shower. On Sunday, baby shower what for? Mnaenda kuzunguka, mnaenda kununua sijui vitu gani, sijui tuko na baby osha, sijui na nini. The guys, karibuni sana, leo ndio ile siku. Meet the Lord first. Hata kama unataka kuosha your baby, unataka kushower your baby, sijui nini, njoo kwanza kanisani. Abudu Mungu kwanza, kutana na Mungu kwanza, sema na Mungu kwanza, ndipo uende kuosha your baby. On Sunday, siku ya Bwana, hii si siku ya picnic, si siku ya outing hii. My dear Grace, hii si siku ya wewe na waziri wako eti ndio mnaenda outing. Hapana, hii ni siku ya kukutana na Bwana, na anasema in the morning, be ready in the morning, asubuhi, siku ya kukutana na Mungu. Jiandae, be ready, na usikubali mtu akutatize. Ndio maana Moses anaambiwa usikubali mtu asogee hapo tunapokuja kukutana. Usikubali mtu akwambie nichapee, ile nataka mwambie siku yangu ya Jumapili sitaki kutatizwa. Na by the way huwa napenda msimamo wake. Jumapili huwa hata mtu akwambie oh sijui nini, akitatizwa sana anafunga simu.
Ndio siku ya kujiandaa kukutana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine ni ujinga mtu kukwambia ati mpenzi, ukienda unaenda kanisani na Bwana asifiwe, ukienda utukumbuke kwa maombi. Hakuna mambo ya kukumbukana hapa mbele za Bwana. Yaani wewe unasubiri kisigino chako uende kujibamba huko Galaxy, alafu mimi nikuje. Musa anaambiwa njoo peke yako. Wewe present yourself. Mambo ya roho bana, nimebebana na shida za fulani bana, hiyo kazi ni mimi hapa kuhani ndio niko hapa. Ndio maana mtu atakuja tumkumbuke ndugu fulani, si vizuri nikiwa hapa kwa madhabahu ndio nisogeze kama kuhani. Lakini mambo ya unapata mtu anasugua kisigino chake, dada bana asifiwe, mkienda mtukumbuke kwa maombi. Mimi nimepata kukutana na Mungu wangu, mawazo yangu na moyo wangu viko connected. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo, anything that you want to do before you meet with men, meet the Lord first. Musa aliambiwa na Mungu, ukienda kwa hawa wana wa Israeli, vile walivyotengeneza ndama yao waiabudu, watakukwaza moyo. Kesho asubuhi, hata kama umekwazika, hata kama moyo wako umeumia, lakini kesho asubuhi na mapema rauka, panda tukutane na usije na mtu. Bwana asifiwe. Siku ya Jumapili unapokuja, hata kama kuna watu wamekukwaza kwaza, usiwabebe kama roho, okay? Usibebe mtu. Walikukwaza jana, kumuta wao, njoo peke yako mbele za Bwana, present yourself, present your problems, nena na Mungu. Toka hapo ukiwa umebarikiwa, toka hapo ukiwa umeinuliwa, toka hapo ukiwa umetunzwa, toka hapo ukiwa umepewa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. So the terms and conditions, make sure when you come on top of the mountain, you come alone. Number two, make sure no cattle is grazing around. Hakuna mnyama yote, hakuna mfugo zinalishwalishwa hapo. Chunguza mifugo ni wakati umekuja mbele za Mungu na kuna mambo yanataka kukutoatoa kwa mpango wa Mungu. Kuna watu wanakuja kanisani na mawazo yake yote yako kwa kuku. Mtu anakuja kanisani mawazo yako kwa punda. Au sijui punda yangu imekula nini, sijui mbuzi yangu imekula nini, sijui ng'ombe yangu imekula nini. Make sure you come alone. Hakikisha hakuna ng'ombe hapo. Kuna watu hapa ng'ombe zao ni simu. Akikosa simu yake hata kama amemisplace, hata kuja kanisani. Nini nilifanya usiku? Nilikuwa natafuta simu yangu, sijui niliweka wapi. Imagine nimekuja kuiona saa 6. Simu inakutengaje na Mungu? Make sure you come alone. Hata kama huioni simu, chana nayo. Bwana anajua, njoo wewe kanisani, abudu Mungu. Mambo mengine baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vinatoa watu kwa mpango wa Mungu, mambo yanatoa watu mpangoni wa Mungu. God bless you. Kuna mambo yanatutenga mbali na Mungu, vitu vinafanyika vinatuondoa katika mazingira ya mlimani ya kukutana na Mungu. Na tunapata kuna watu, mtu ako kanisani ako mbali mbali. Miezi miwili iliyopita nimetoka nje, dada ametoka hapa hapa kanisani, na ametoka nje. Nikitoka mimi namuona vile anarudi akismile, namuuliza nini unachekea? Na mimi imagine nimetoka, nilikuwa naenda msalani, lakini nimeanza kwenda nyumbani. Hivi akili inafanya kazi kweli? Hii akili iko connected kanisani. Unatoka hivi unaenda kujisaidia, unaenda chooni, alafu unajikuta tu miguu na akili viko vinaenda nyumbani. Alafu unakumbukia pale mbele na hata nilikuwa naenda chooni, ndio unaanza kurudi ukijicheka mwenyewe. Nilikuwa naenda chooni lakini nimejikuta nimeweza kwenda nyumbani, sijui ni roho gani, sijui ni roho gani bishop inaniandama. Hakuna roho hapo. Hakuna roho chafu inakuandama. Ni wewe, moyo wako na mawazo haviko connected hapa. When you come in the church, be ready. Prepare yourself. Readiness and preparedness.
Vinahitaji vitawale moyo wako. Wewe ukirauka asubuhi, nini unafanyaga kwanza? Ukiamka, hata kama kuna safari unaenda, kabla uanze kujiandaa, kabla uangalie sijui nani alikuwa amekuongelesha, omba, KUTANA na Mungu kwanza, ongea na Mungu kwanza, sema na Mungu kwanza, julisha Mungu kwanza, chochote unataka kufanya, julisha Mungu kwanza. Unataka mambo yako yaende vizuri, julisha Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja, kuna kanisani nimeenda nimepata, lakini wakati mwingine vitu vingine ni vya ajabu. Wadada wameosha kanisa, wameingia kanisani. Na mimi sasa wajua kama makanisa yote ile nasimamia, mimi nikifika mimi naingiaga, bora mlango iko wazi, naingia. Tulipata wadada wako kwa kona, ametoa kabisa matiti yake, anaonyesha mwenzake vile sijui inaangaliwa na nini. Niliingia na mimi nikasimama nikaangalia. Sasa hii kitu kuja kuonyeshana kanisani kabla hawajaosha kanisa wako yeye unaona mawazo yametekwa, hata hawajui kuna mtu ameingia. Nilisongea mpaka hapo ndo anastuka. Sasa unastuka, tunang'ang'ana kurudisha, acha nione. Hebu nika hapa panahitaji maombi hapa. Kwanza hapa. Baada ya wiki mbili amesikia story imetoka nje. Nani alitoa? Rafiki yake yule alikuwa anamuonyesha. Ameenda kaeleza, unajua wadada wanakuanga wachawi. Unajua titi la nani limenyolewa na nyingine, hata ni ajabu. Na asipomwomba Mungu sana ile ni kansa, vile niliona ni kansa. Na ameambia, lakini usiambie mtu. Jamaa, usiambie. Ni wewe tu nimekuambia, usiambie mtu. Hakuna kitu tamu kama umbea. Rose kimemwasha washa, kimemwasha, kimemwasha, amekutana na George. Hey, kitu unajua dada nani? Nilielezwa, lakini hii story si mingi. Nakwambia lakini wewe unilinde na maneno. Wewe unilinde. Unajua titi yake imemelewa na kitu. Na vile dada nani aliniambia aliona kama kansa. Ndugu George anakaa anajaribu kuishikilia shikilia, anaishikilia, anang'ang'ana kuishikilia. Anavumilia na anakutana na Felix na lakini kuna kitu nilisikia ya dada, lakini wewe unajua unakuonaga si mtu wa kuongea ongea, si mtu wa kutoa maneno. Nakwambia wewe, nikikwambia najua hakuna mahali nisikia dada nani ati uliambiwa na nani? Niliambiwa na Rose. Rose aliambiwa na nani kabisa. Alimuonyesha hata walikutana na Bishop kabisa akimuonyesha. Hata Bishop akajaribu nini? Shida imekujia wapi? Kuenda kushirikisha mwanadamu badala ya kumshirikisha Mungu. KUTANA na Mungu kwanza kabla ya kukutana na watu. Wakati mwingine kitu chako cha siri, hata kuna kitu nataka kushare na wewe, unajua hatupelekani vizuri na BF wangu, hatupelekani vizuri na GF wangu. Oh, msijui. Wewe unaambia mtu nikumbuke kwa maombi vile msukosuko imeingia kwa hii uchumba yetu, hata sielewi kama tutatoboa. Unaambia mtu akumbuke kwa maombi ambaye yeye mwenyewe maombi yake imemshinda. Hapo na hali zake zinamlemea, hata mwenyewe ukimwangalia kabisa hivi unaona kabisa amelemewa na dhambi. Alafu ati uchumba yetu haiendi vizuri. Nikumbuke. Kesho utasikia huko. Hata vile unavyomwona yeye ukafikiri uko salama. Yeye na sawa. Vile unamwona sasa kama pamba na moto. Sasa alinieleza mwenyewe, hata alinionyesha message zile nyingine nilitukanwa. Nilitukanwa kanisa. Niliona hivi na haya macho yangu, na mwenyewe anaeleza haya macho yangu haya mawili. Ni mimi niliona. Lakini ulinde na maneno, sitaki maneno. Nimekwambia wewe KUTANA na Mungu mpendwa. Kabla ya kukutana na watu, mambo yako julisha Mungu kabla ya kujulisha wanadamu. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia Musa, nitaandika mara ya pili kile Niliandika mara ya kwanza. Hii ina maana kwamba wakati utamshirikisha Mungu mambo yako, hata kile kilichoharibika mbeleni Mungu atakitengeneza tena. Kile kilichoharibika Mungu atakitengeneza tena. Mahali ambapo unahisi kwamba pameharibika, Mungu anatengeneza tena. Nataka nikuache na ujumbe huu ya kwamba kabla ya kushirikisha watu mambo yako, kabla ya kushirikisha hata kama ni mtu wa ukoo, KUTANA NA MUNGU kwanza. KUKUTANA NA MUNGU ni kukuja madhabahu. KUKUTANA NA MUNGU ni kuenda magotini kwa maombi. Hali yoyote umeiona, omba kwanza. Hali yoyote ambayo unataka kufanya, ombea kwanza. Unataka kufanya biashara, ombea kwanza. Unataka kwenda kutafuta kazi, omba kwanza. Acha mambo ya kwanza kuambia watu, "Oh, mimi vile ninafikiria nataka kwenda kwa ofisi ya gavana kujaribu kuuliza kazi, nataka kwenda sijui wapi." Usiambie watu, njoo mbele za Mungu, semezana na Mungu kwanza, alafu ndipo uende, na ukipata njia hiyo utafaulu.